Mwanadamu ukifikiria na ukiangalia matirio iliyotumika kukuumba, wallahi hautaleta kiburi katika ardhi. Allah anasema amekuumba kwa maji. Ametuumba kwa maji, na sio maji tu ambayo tunakunywa, ni mbegu ya uzazi. Walam yakun lahu kufuwan ahad. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, nachukua nafasi ya mwanzo kabisa kuweza kumshukuru Allah Jalla Jalal, Mwenyezi Mungu mfalme mwenye nguvu, Mwenyezi Mungu ambaye ameumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake kwa haki, hakuzaa na wala yeye Allah Jalla Jalal hakuzaliwa, na wala Allah hana anayefanana naye hata mmoja.
Wapi? Kwa viti?
Yupo pasina kutokuwepo.
Niko shughuli kiasi hapa hivi, labda unipigie baadaye.
Maliki yaumiddin,
Sawa sawa.
mfalme wa siku ya malipo,
Basi.
siku ambayo baba atamkimbia mtoto, mtoto atamkimbia baba,
Hiyo mic iko sawa?
siku ambayo watu watakimbiana. Allah ameuliza kwa maneno mafupi sana, je, wewe mwanadamu unajua umeumbwa kwa nini? Unajua ni matirio gani imetumika kukuumba wewe mwanadamu? Leo mwanadamu ukifikiria na ukiangalia matirio iliyotumika kukuumba, wallahi hautaleta kiburi katika ardhi. Allah anasema amekuumba kwa maji. Ametuumba kwa maji, na sio maji tu ambayo tunakunywa, ni mbegu ya uzazi ambayo ikiwa haitakuwa fertilized, harufu yake yenyewe huwezi stahamili kuisikia. Sasa wewe mwanadamu, kipi kitakufanya ulinge na kuleta jeuri katika hii ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ulikuwa kiumbe kisichotajika. Allah anasema huwa alladhi khalaqa almauta wal hayata li, yani ameumba uhai, yani umauti na uhai, liyabluwakum ayyukum ahsan amala
Ahsan. Wa huwa al-azizul ghafur.
wa huwa al-azizul ghafur. Ameumba umauti kwanza. Kwanza tulikuwa maiti, kisha Mwenyezi Mungu akaumba uhai, akakujalia wewe ni mwanadamu ili akufanyie mtihani, akakuleta katika hii dunia.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi maarufu sana, kila mwanadamu ameandikiwa kuwa ni mwenye kupitia vituo vitano. Lazima mwanadamu apitie vituo vitano. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataja kituo cha kwanza, anasema ni kituo cha fertilization. Wakati baba na mama wanapokusanyika pamoja katika tendo la ndoa, basi pale pale fertilization ina take place. Ile mbegu inahifadhika katika makao maalum, yani uterus. Sehemu iliyohifadhika fi kalali makini, Allah anasema hiyo mbegu inahifadhika fi kalali makini, katika sehemu iliyohifadhika sana, yani uterus. Kisha katika hadithi ya Abu Huraira anasimulia kwamba kila baada ya siku 40 ile mbegu inaanza kuchechi ama inaanza kukua ndani ya tumbo ya mama yetu. Even after 40 days, baada ya fertilization siku 40 ndio huwa ina define kama kweli huyu amekuwa mjamzito au la. After 40 days. Ikiwa mwanamke hajakuwa mjamzito, zile mbegu zinatoka zikiwa uchafu baada ya siku 40. Ikiwa amekuwa mjamzito, basi zinaenda zikibadilika kutoka 40 days ilikuwa ni tone la manii, linabadilika linakuwa pande la damu. Na baada ya another 40 days lile pande la damu linabadilika linakuwa pande la nyama. Kisha baada ya another 40 days lile pande la nyama linabadilika linakuwa mifupa. Na baada ya 40 days ile mifupa inavikwa nyama. Kisha baadaye Allah anatuma malaika anamtia pumzi yule mtoto ndani ya tumbo ya mama yetu, anakuwa ni mwenye kuona na mwenye kusikia. Ndio nasikia mama anasema mtoto anacheza katika tumbo yangu. Hiyo ni 4 months kamili. Hicho ndicho kituo cha pili ambacho anatuambia Mtume Muhammad lazima tutapitia katika zile vituo vitano. Kituo cha pili ni kituo cha kutiwa roho, kutiwa pumzi ndani ya tumbo ya mama zetu. Haya yani anasimulia profesa wa maprofesa, daktari wa madaktari, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye alikuja kugunduliwa na Profesa Keith Moore miaka ya juzi juzi tu, miaka ya 1900. Mtume ashaya kalili miaka 1445 iliyopita. Leo tukiwa tuko tarehe 20 katika mwezi wa Muharram, mwezi wa kwanza katika kalenda ya Kiislamu, mwaka mpya katika kalenda ya Kiislamu, mwezi ni Muharram. Kisha kituo cha tatu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni kituo cha mwanadamu kuingia katika dunia. Allah subhanahu wa ta'ala anasema thumma sabila yasla, thumma sabila yasla. Allah anasema ile njia ndogo anaifanya kuwa ni njia kubwa. Mtoto ama mwanadamu anaingia katika hii dunia, dunia ambayo imetupambia mambo mengi. Leo dunia imetusahaulisha Allah subhanahu wa ta'ala. Dunia imetusahaulisha ahera. Dunia imetusahaulisha kaburi. Ndugu zangu Waislamu, maneno na mawaidha mazuri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema wama hayata dunia ila almatau ghurur, hayakuwa haya maisha ya dunia isipokuwa ni upuzi tu. Lakini sisi tumepambiwa na dunia, bal tudhiruna alhayata dunia, tumependa maisha ya dunia wal akhira, hali ya kuwa maisha ya akhira ndiyo bora wa abka na ya kudumu. Ndugu zangu Waislamu, dunia isitubebe, maisha ya dunia yasitusahaulishe ahera, maisha ya dunia yasitusahaulishe Allah, maisha ya dunia yasitusahaulishe makaburi yetu. Kituo cha tatu, Mtume anasema ambacho lazima tupitie sisi wanadamu ni haya maisha ya dunia. Hiki ndicho kituo ambacho ni kituo kigumu sana, lakini twakiona kikiwa chepesi sana. Hiki kituo ndicho kina define vituo zingine mbili zilizo peke yako mbele yako. Hapa katika hiki kituo ndicho kituo ambacho kinakupatia certificate ya vituo viwili vilivyoko mbele yako. Ndugu zangu Waislamu, Nabii Nuhu alayhi salatu wassalam alikuwa katika hii ardhi ya Allah akafanya dawa. Wanazuoni wanasema miaka ya dawa ya Nabii Nuhu alayhi salatu wassalam ilikuwa miaka 950, miaka ya dawa, sijakwambia miaka yake. Wanasema wanazuoni Nuhu aliishi zaidi ya miaka 1000. Miaka yake ya dawa ya kulingania kauli ya la ilaha illallah ilikuwa miaka 950. Lakini angalia Nabii Nuhu alipoulizwa kuhusiana na maisha yake ya dunia, Nabii Nuhu anasema dunia ni kama kuingilia katika mlango mmoja ukatokea katika mlango mwingine. Nini kinatupambia ndugu zangu Waislamu maisha haya ya dunia? Miaka ya umma wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni 60 wa 70. Yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema miaka ya umma wangu ni miaka 60 na 70. Ukizidisha hapo umekalia jackpot. Kunao wamekalia jackpot, mtu ako na miaka 80, wewe umekalia chobesh ama uko kwa miaka ya ziada. Shukuru Mungu, pengine Mungu kuna taarifa anakupatia. Leo ukiona kwamba Nywele nyeupe imeingia katika kichwa chako. Kama ulikuwa katika maasia fulani, kwanza weka hard brake. Chunga, hiyo ni onyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ukifika miaka 40 na bado wewe unazini, jibashirie moto. Miaka 40 wewe bado ni mlevi, jibashirie moto. Hii ni miaka ya kupiga breki maasi yote. Nywele nyeupe ikiingia katika kichwa chako, wewe umeingia katika umri wa mtu mzima. Epuka maasi.
Naakilisha hivyo.
Na ni bahati kubwa kufika umri wa miaka 60 ama 70, ni bahati. Lakini leo hata ukimwambia mzee, we mzee uko na 70, na Mtume alisema hapo 70 ndio mwisho mwisho, we uko njiani unaenda. Mzee atalalamika, atakupeleka hata police station, atasema uko na nia mbaya wewe, ni kama unataka kumuua. Si kutaka kuuliwa, hiyo ndio miaka ya mwisho mwisho. Wewe umefika miaka 70, unatarajia nini ingine hapo mbele? Angalau japokuwa hata kijana anakufa akiwa kijana, ukiwa na miaka 30 bado unatarajia unaweza fika hata 40. Lakini miaka 70 unatarajia kufika miaka ingine ngapi? Na bado unafanya maasi, unazini. Hiyo ndio miaka ile, ikiwa unazini kutoka miaka 40 kwenda juu, hiyo ndio ile tunasemaga you can't teach a old dog new tricks. Unakuwa kama mbwa mzee, utaendelea tu na maasia yako mpaka ukufe. Tuache, tumwogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tujue kwamba kuna vituo viwili vizito ziko mbele yetu. Kituo cha nne, kituo cha kuingizwa ndani ya kaburi. Ndugu zangu Waislamu, kaburi ni mahala pazito sana. Mtume anasema ila kaburi yako iwe ni katika majumba ya peponi, ama iwe ni katika mashimo ya motoni. Ya Rabbi, tunakuomba utuepushe na adhabu ya kaburi. Pale lazima utaingia. Aliingia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe ni nani? Wanadamu watukufu wenye kutajika wamelazwa ndani ya makaburi. Wale jeuri wamelazwa ndani ya makaburi. Wewe ni nani ambaye hautafika pale? Lazima tukumbushane. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tukidhihirishe sana kutembelea makaburi. Hatujaambiwa twende makaburini tukaabudu makaburi. Kwa sababu ukizoea kwenda makaburini imani yako itapanda. Kuna viumbe wamenyamazishwa kule. Kulikuwa na watu jeuri jeuri sana, kina Adi na Thamud. Allah anasema aliwaangamiza kwa kupitia upepo. Allah alileta upepo wenye sumu ukaangamiza hao watu. Kina Adi na Thamud walikuwa ni viumbe wakubwa. Allah anasimulia walikuwa hawajengi nyumba kama hizi nyumba tunazojenga.
Wao walikuwa wanashiba milima, wanakaa ndani ya mahadaki, lakini wako wapi? Na ilipofika wakati wa kuadhibiwa, Allah aliwaletea upepo wenye sumu ukawaangamiza. Kaumu Lut. Hizi visa tunatolewa ndani ya Qur'ani, zinatolewa ziwe ibra, mawaidha kwetu sisi, ndugu zangu Waislamu. Kaumu Lut waliangamizwa kwa mawe ya moto, kisha ardhi ikabadilishwa upside down. Ndugu zangu Waislamu, tumwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia dunia ya sasa. Hapa tuko katika karne tuliyoko ya 20. Waislamu kaumu Luti ni wengi sana katika hii dunia. Nchi nyingi zimepitisha ndoa ya jinsia moja. Marekani hapa tunazungumza, watoto wa chekechea, watoto wa nasari wanafundishwa uzuri wa ushoga, raha ya kumwingilia mwanaume nyuma. Sasa hivi hapa tunapozungumza, hata hapa Kenya kuna vitabu. Ndugu zangu Waislamu, tuchunge sana, tuangalie vitabu ambazo watoto wetu wanasoma kwa shule, storybooks. Hebu angalia storybook ya mtoto wako wa standard 1 hii CBC. Saa hii kuna vitabu zinakuja zinafundisha kwamba you can be a father and a mother at the same time. Ziko wallahi wa bilahi zafundishwa katika na zauzwa katika maktaba zetu hapa Kenya. Na hii ilikuwa ni sababu ya Allah kuangamiza kaumu Luti. Mlishuhudia juzi mkapiga kelele majaji nchini Kenya walipopitisha mswada kwamba mashoga lazima watambulike katika society. Hiyo ni mwanzo tu. Na malesbians lazima watambulike katika society. Na utasema oh, hiyo haiwezekani. Leo patana na shoga, jaribu umgonge hivi, ndio utajua Kenya kuna sheria. Utafungwa. Wako watina haki zao wale wanadamu. Hii maisha ya dunia ni maisha ya upuzi. Kuna ahera iko mbele yetu, kuna kaburi linatusubiri, na kila mtu anaenda peke yake. Tunaondoka mmoja mmoja. Kul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turaduna ila alimi ghaibi wa shahada fayunabiukum bima kuntum ta'malun. Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, sema hakika mauti yatawafikieni popote mulipo, kisha mtarejeshwa kwa Mwenyezi Mungu Mola mlezi wa viumbe vyote, na mtaambiwa yote mliyokuwa mkiyatenda hapa duniani. Hauwezi kukimbia mauti ndugu yangu. Napomalizia tuingie katika comparative religion. Zama za Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam, nyote mnamjua Nabii Suleiman, ndiye mfalme ambaye hakuna mfalme mfano wake duniani, hajawahi kuwepo, hata kuwepo na mpango wa kuwepo hakuna. Suleimani alikuwa ndiyo kiboge, mfalme wa wafalme. Suleimani alikuwa katika ufalme ndiye amefadhilishwa kuliko wafalme wote, amepewa hekima kuliko wote, isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alikuwa amepewa zaidi ya Nabii Suleimani, ila kwa sababu ya dua ya Nabii Suleimani alipoomba Allah asimpatie mwingine zaidi yake, Mtume alijishusha kiasi kwa sababu ya dua ya ndugu yake Nabii Suleimani. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam angekuwa bora katika ufalme kuliko hata Nabii Suleimani alayhi salatu wasalam. Lakini kwa sababu ya dua ya Nabii Suleimani, Mtume Muhammad akawa yeye amejiweka kiwango chake pale chini kiasi. Suleimani alikuwa amepewa uweza. Wale wamesoma historia ya Nabii Suleimani, alikuwa anatembea na upepo. Yeye alikuwa hahitaji helikopta, alikuwa hahitaji jet, alikuwa hahitaji ndege. Yeye alikuwa anaamrisha upepo, nibebe nipeleke mahala fulani. Huyu ni Nabii Suleimani alayhi salatu wassalam. Alikuwa na mawaziri miongoni mwa mawaziri wake, na kama tunavyojua katika mitume hao wakubwa watano, kila mtume alikuwa na marafiki katika malaika. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unajua rafiki yake katika malaika hakuwa mwingine ila ni Jibril alayhi salatu wasalam. Jibril ndiye aliyekuwa rafiki ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Suleiman kando na marafiki mitume wengine, rafiki yake alikuwa ni hatari. Rafiki ya Nabii Suleiman alikuwa ni Malakul Maut. Alikuwa anamtembelea Nabii Suleiman, wanafanya gumzo, wanazungumza, kisha malaika anaondoka anaenda zake, malaika wa mauti. Siku moja amemtembelea Nabii Suleiman, wakawa wanazungumza, wanacheka. Waziri wa Nabii Suleimani amekaa kwa mbali, kila akimwangalia yule malaika, yule waziri anaigiwa na hofu, anakuwa muoga, anakuwa ameishiwa na nguvu, mpaka malaika alipomaliza mazungumzo yake na Nabii Suleimani akaondoka. Kisha waziri akamwendea Nabii Suleimani alayhi salatu wassalam, akamuuliza, ya Rasulullah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, ewe mfalme, huyo mlikuwa mnazungumza naye ni nani, ambaye kila nikimtizama akinitizama nilikuwa naigiwa na hofu na kuwa muoga? Nabii Suleimani akamwambia, huyo si mwingine ila ni Malakul Maut, huyo si mwingine ila ni malaika mwenye kushughulikia roho za viumbe, na leo ametumwa na Allah kwa ajili ya roho yako. Yule waziri akasema, bana, naomba unifanyie feva moja. Nimekuwa mwaminifu katika kazi yako, nimekuwa mwaminifu kwako, nifanyie feva moja, amuru upepo unitoe hapa unipeleke mpaka bara Hindi. Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam hakumfanyia hiana, akauamrisha upepo umchukue waziri wake umpeleke mpaka bara Hindi. Upepo ulipombeba, alipofika tu kufikishwa na upepo hivi, anakutana na Malakul Mauti. Malakul Mauti anatabasamu, kisha anatoa roho yake anaipeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Baadaye Malakul Maut anamjia Nabii Suleiman alayhi salatu wassalam, anamwambia, rafiki yangu, leo nimeona jambo la ajabu, nimeona jambo kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nilipokuwa hapa Nilikuwa nimekuja kuchukua roho, nilikuwa nimekuja na nilikuwa nimeamrishwa nichukue roho ya waziri wako kule Balahidi, na nilipokuja hapa nilimkuta hapa kwako. Nilishindwa nitampataje kule Balahidi, lakini la ajabu nilipofika Balahidi nilikuta amenisubiri nimtoe roho yake. Huyu ndiye Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo mauti ambayo yatanifika mimi na wewe kaka yangu. Wallahi hatuhofiashani wala hatuogopeshani, lakini tujue kwamba lazima tutaingia katika mashimo ya makaburi. Lazima. Leo tuko wazima, unaitwa Said, leo unaitwa Hussein, kesho utapata jina utaitwa marhum, marehemu Said. Utakaa, hautaitwa Saidi tena, utasikia watu wakiuliza maiti yuko wapi ama marehemu yuko wapi. Lazima hilo jina mimi na wewe tutapata. Ikiwa unajua utapata hilo jina, basi kama unafanya maasi, weka hard break, weka hard break, fanya mema, jaribu kukimbizana na mema. Mema ni mengi, hatujui ni lipi litatuokoa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi ni viumbe dhaifu. Tutakaposhikwa na Allah ndio tutajua kwamba hatutafanya kiburi tena katika ardhi. Wala tamshi fil ardhi marha, usitembee katika hii ardhi kwa malingo. Leo vijana wanatembea, kuna wengine hata hampitani, utashangaa, utashindwa hii ardhi na nini, anakwenda akiduda duda, amepiga marufuku, anasema usitembee hii ardhi kwa maringo. Kwa hakika huwezi kufikia urefu wa hii ardhi, hauwezi toshana na milima, ndugu yangu. Tumuogopeni Allah subhanahu wa ta'ala na tuelekee katika maamrisho yake, kwani Allah ni shadidul iqab, inna Allaha shadidul iqab. Hilo mimi nakumbushaga sana Waislamu, kwa sababu Waislamu tuna tabia ya kushinda tukisema inna Allaha ghafurur rahim, inna Allaha. Sawa, Allah ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu, but tusahau pia ni shadidul iqab, ni mkali wa kuadhibu. Ndugu zangu Waislamu, hana huruma tu, bali hata ikifika ni kuadhibu, Allah anaadhibu kweli kweli. Nimesema ndugu zangu hapa, kwanza Marsabit, vijana tupunguze sana mihadarati upande wa kulewa. Watu wanakunywa pombe sana. Hizi ni zama ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema halali itaonekana kuwa haramu na haramu itaonekana kuwa halali. Sasa hivi pombe inaonekana kama kitu cha kawaida, inaadivataisiwa mpaka na vijana. Unasikia wanasema nini? Utasikia wanaimba nyimbo za kusifu pombe, wanasema leo tutalewa lewa, sijui leo tuko out tumekuja kulewa lewa. Wanasema watalewa. Wengine wanasema twende tukafanye usherati, tulewe, tulole, tulewe, sijui tuloweke. Wakafanye usherati na tena walewe.
Haula wala.
Utakunywa jimu ama whisky. Unasikia jimu pia inaweza. Pombe imefanywa kuwa ni halali, zinaa imefanywa kuwa ni halali. Leo mtu akizini, kijana ako tayari kusimulia, wewe wacha, jana tulikuwa na Fatuma, Fatuma ni kiboko yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hakuna mtu atapata adhabu kali kama yule mwenye kusimulia maasi aliyoyafanya. Umezini ukiwa umejificha, Umestirika, alafu asubuhi unakuja kusimulia vile ulivyozini. Ndugu zangu Waislamu, huyo ni mtu ambaye atapata adhabu kali sana. Kwa hayo machache nakomea hapo katika wasia wangu kwa Waislamu, na nahusia nafsi yangu na kuhusia nafsi zenyu tuweze kumsha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hivi tunaingia upande wa comparative religion.